Kuwa na ombi moja. Huduma yangu naona kama inayumba. Pesa sasa hivi sipati kama vile mwanzo. Nahitaji pesa ikue kwa sababu na miradi mikubwa sana na nataka niimalize. Hivyo naomba nisaidie, maana nikifunua hili jeneza pesa nayokutana nayo kwanza ni ndogo sana, tofauti na mwanzo. Ndio maana nimekuita.
Sawa, kama unahitaji pesa, si unajua kupatikana ni rahisi tu kwangu, lakini kuna jambo moja unatakiwa kulifanya.
Jambo gani?
Unatakiwa utoe sadaka, na hiyo sadaka ni ya damu. Unatakiwa utoe waumini wako wawili,
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama. Mimi ni nabii kwa macho ya wengi.
wa kike na wa kiume. Na baada ya hiyo sadaka, huduma yako itakuwa kubwa sana, na sio huduma tu, hata pesa zitaongezeka zaidi ya hapa. Ni hivyo tu unavyotakiwa kufanya.
Unaniweka kwenye wakati mgumu sana Chi. Kafara tena? Na mbona uliniambia kutoa kafara kizazi cha mke wangu kutolala naye na kutofanya naye jambo lolote bila kuwa na watoto, ndio nakuwa na mali na ile nguvu, na nitakachokuambia chochote utafanya kwa wakati. Inakuwaje tena nitoe kafara waumini?
Hapa sipo kwa ajili ya malumbano, na unatakiwa utekeleze hivyo nilivyokuambia. Si umesema unataka pesa? Lazima ufuate vile nimekwambia.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu.
Yasinta mke wangu, leo nina jambo la baraka, nina furaha sana. Hebu cheka kidogo mke wangu.
Mkuja na shilingi ngapi? Maana mwenzo na madeni hapa. Niambie mume wangu. Mpate shilingi ngapi?
Mke wangu Yasinta, si masuala ya hela. Lakini rafiki yangu yule Nabii Boniface, nilienda kuomba ushauri kwake na akanishauri kitu kikubwa. Na si ushauri, akanipa kitu kikubwa. Lile kanisa lake unaliona lile kubwa lile. Mimi sina kanisa, ameniachia.
Bora hata kakuachia. Na wewe ujaze kama hivyo kama majaza mwenzio. Tupate hela.
Mke wangu, mimi namtumaini Mungu wa kweli. Situmaini fedha wala idadi ya watu. Mimi nafikiria nione kuwa Mungu akiponya watu magonjwa, akiwatoa watu kwenye dawa kulevya, kwenye ukahaba, kwenye wizi na kadhalika. Ndio natumaini hivyo. Ndio hivyo mke wangu.
Ndele.
Kiongozi, kiukweli sielewi ni nini kinaendelea, maana mambo yamezidi kuwa mabaya. Maelekezo ulikuwa umenipatia nilifanya kwa ustadi, kama ulivyokuwa umeniagiza ndivyo ambavyo nilikuwa nimefanya, lakini naamka asubuhi dawa siioni, na kibaya zaidi mke wangu ndo amebadilika, mke wangu ndo amekuwa wa moto. Kama kanisani alikuwa anaenda mara moja, saizi imekuwa mara 4 kwa siku. Mkuu, kiukweli mambo yameharibika kabisa, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sielewi kitu gani.
Ndele, wao pia wana akili Ndele, na wanajua tunachokifanya. Labda nikwambie jambo moja Ndele. Unapopanga kujenga, kuna watu wanapanga kubomoa. Lakini pia unapopanga kutengeneza, kuna watu wanajiandaa kuharibu. Na ndio maana waizi hawajawahi kuisha. Unapotengeneza njia za kumzuia mwizi, naye mwizi anatengeneza njia za kuhakikisha kwamba anaendelea kukuibia. Najua uwezo kanielewa Ndele. Ila nilichogundua ni kwamba mke wako amefungwa na vitu vizito sana, na sio vitu vya kawaida. Hayo yote unaoniambia mimi nishayajua kabla. Yaani inamaanisha kwamba nilifahamu kilichotokea.
Mume wangu,
Naam,
kuna jambo haliko sawa hapa nyumbani kuhusiana na mdogo wako. Kuna namna, kuna vitu anavifanya na maneno anaongea hayako vizuri. Unajua mimi ni mtu mzima, kwa ninajua maneno anayoyaongea kiupande wangu sio mazuri. Mimi cha msingi ninachotaka nikuambie kwamba uongee na mdogo wako, awe na namna nzuri ya kuongea na mimi kama shemeji yake.
mke wangu, mbona kama unanichanganya? Huyu huyu mdogo wangu Kichapo, mbona ni mstaarabu sana, mbona mcha Mungu. Sasa hapo unakuwa kama unanichanganya unavyoniambia yupo tofauti. Unaweza ukanidokeza kati ya maneno ambayo anaongea ambayo hayapo sahihi?
Ndele, nataka nikwambie jambo moja. Tunatakiwa tutoe kafara.
Kafara?
Tunatakiwa tutoe kafara Ndele. Na kafara hii itakuwa ni kubwa kidogo, kwa sababu ni kafara ambayo hata baadhi ya familia vizazi na vizazi havijawahi kuifanya. Ndele, na kafara hii ni kama ifuatavyo. Tunatakiwa tuchinje ng'ombe 15 Ndele. Tunatakiwa tuchinje mbuzi 10 Ndele. Lakini pia tunatakiwa tuchinje kondoo 5 ili kukamilisha kafara yetu. Na kama una kumbukumbu vizuri toka mwanzo, sijakutoza hata sumni. Nilikwambia nakusaidia. Ila ukivikamilisha hivyo vitu nilivyokutajia, nitaendelea kukusaidia.
Kiongozi wangu, kwa uchache unafahamu uhalisia wa maisha yangu, na hivyo vitu ulivyoniambia ni ngumu sana kuvipata kwangu mimi. Ukweli usiofichika, Mimi nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo sawa, nitafanya kila linalowezekana ili mke wangu arudi kama yule wa awali, maana mke wangu namfahamu fika, hakuwa hivi. Na kuahidi kiongozi wangu, nitapambana niwezavyo, nilete hivyo vitu ambavyo umeniambia. Ninaamini Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Ndele, usipoteze muda. Unaweza ukaenda Ndele.
Mume wangu, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupenda wewe na familia yako. Kuna maneno naweza nikaongea, mwisho wa siku mkagombana bure, na mimi sitaki mgombani.
Ujue kabla hujaendelea,
Mume wangu.
kichapo huyu ninayemjua mimi au la?
Mume wangu, kwanza achana na hiyo. Nimekuandalia leo chakula kile ambacho unakipenda, yaani viazi nimechanganya na miogo, nimetia nazi.
Kusikia.
Sijasahau na hata nazi. Najua unapenda vitu vya nazi nazi. Hivyo je,
Sawa, kaniletee.
usiwaze sana.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Naomba unipatie nyanya, karoti na hoho.
Haya, sawa. Alafu wewe si mdogo wake yapi au nimekufananisha?
Hapana, ndio mimi.
Sasa mbona bado utafikiri natokea kwa shemeji yako Bantu? Mimi nilitegemea kwa sababu dada yako ameshaachika, ameshaondoka na wewe utakuwa umeondoka naye umemfuata.
Sasa dada, haya yote yanatokea wapi? Mimi nimekuja kununua nyanya, nipatie nyanya mimi niondoke.
Ukweli lazima nikwambie. Yaani wewe pale haustahili kabisa kuwa pale. Wewe utabakije na mwanaume mwenzio? It means wewe unampikia Bantu. Utaweza kumpa Bantu kile alichokuwa anampa hivi? Jiongeze basi, wewe mtoto wa kiume.
Sasa dada, hayo ni matusi. Sasa ni maneno gani unaniambia? Mimi nimekuja hapa kununua mahitaji, kama una hayo mahitaji niliyokuambia, mimi nipe hela yangu niondoke. Sio unaanza kuniambia mambo yako nisiyoelewa. Alafu nilikuwa nakuheshimu sana. Dadangu anasema heshimu heshima. Nipatie hela yangu mimi niondoke.
Mimi sikutegemea kabisa kwamba utapata hata muda wa kulalamika. Kwa hiyo unaona kama ninavyoongea hivi nakuonea au ni vipi? Ha? Na naona kabisa unanipandishia sauti, yani kwamba mimi ndio nimekukosea sana. Ila hata ingekuwa mtu mwingine anaona wewe dada yako kabisa ameshaachika. Umeelewa? Nitakiwa na wewe pale usingekuwepo. Yaani wewe ustahili kuwa pale. Wewe ustahili kuishi na shemeji yako. Sidhani kama hata mimi nakuonea. Kama unahisi kama labda nakukosea heshima labda ni vipi, basi mtafutie shemeji yako mwanamke mwingine ili wewe usiendelee kumpikia mwanaume mwenzio. Maana zile pale ni dharau kwa mimi ninavyoona, lakini wewe utampikiaje Bantu? Utampa na vingine ninavyoona. Siku zinavyozidi kwenda utampa na vingine.
Mimi sitaki tena huduma yako, nipatie pesa yangu.
Nobody can stop me.
Shedi, hivi mdogo wangu, huo uhuru ambao hauna mipaka umeutoa wapi?
Yaani hapo sikuelewi unazungumzia nini. Sasa ni uhuru gani ambao nimefanya kipi nimekosea bro? Kwamba ni mpaka useme uhuru ambao una mipaka.
Unajua wewe ni mdogo wangu sana.
Ah, sure naelewa.
Na unajua kanuni ni zile zile, uhuru ukiwa hauna mipaka ni fujo. Uhuru wote unaozidi ni fujo. Una siku chache tu hapa nimekukutanisha na Ndele. Mara ghafla naanza kusikia vya kusikia.
Yaani kipi hasa unachokisikia? Yaani shida yangu nikielewe hicho ili na mimi nijue sasa hapa nazungumza najiteteaje au nasemaje?
Wewe ulimnywesha Ndele pombe. Anacheka.
Sasa bro, Ndele ana matatizo. Unajua kama Ndele ana matatizo? Eh? Ndele ana matatizo. Mimi nilichofanya nimempa tiba ya yale matatizo yake. Kwa sababu nisingempa tiba bwana Ndele angechanganyikiwa. Unafikiri ndoa yake ni mchezo eh? Labda kitu ambacho kijui bro, iko siri kubwa sana imejificha ndani ya pombe. Mpaka wanasayansi wanathibitisha hilo. Pombe ni tiba kila kitu. Eh? Yaani mpaka rais mwenyewe akichanganyikiwa muda mwingine anakunywa pombe.
Yaani ina maana hiyo hata mimi sasa umeanza kunipanga sasa kaka yako.
Ah, yaani sijakupanga bro, ila ukitaka ni muhimu sana wewe kunywa pombe. Kwa sababu wewe mimi sinywi pombe.
Unakunywa?
Kazi sifanyi.
Na kazi unapiga, upo vizuri. Upo vizuri.
Sasa kama mimi nakunywa pombe kazi napiga, kwa nini yeye naye Ndele asinywe pombe ili kazi apige vizuri na ndoa iendeshe vizuri? Eh? Ndoa gani ile mwanamke anamuongoza mwanaume? Mwanamke anamshawishi mwanaume kwenda kanisani. Mwanamke anamshawishi mwanaume atoe sadaka 150,000.
Mimi nakufahamu sana. Sana, sio kidogo. Najua wewe kwenye swala la kushawishi ni kama yule aliyemshawishi Eva, ni kama una kaundugu naye kidogo, yule aliyemshawishi Eva akaiharibu dunia.
Komi nyoka bro.
Ah, sijamaanisha hivyo, ni kwa mfano tu.
Mfano.
Ila wapige kazi. Nisiwezi kuingilia maisha binafsi ya kwako. Piga kazi.
Hilo jambo la muhimu, hilo jambo la muhimu sana.
Ila angalizo sasa. Kuna yule bwana mdogo alikuwa kwenye ofisi yetu kule chini. Huyu bwana mdogo mrefu mrefu huyu mtu wa haleluya sana huyu.
Ah, yale kanisani.
Ehe, yule bwana mdogo yule.
Amfani nimeshamfukuza.
Hapana. Nimemtoa kule kwa uhodari wake, nimemleta hapo ofisini. Kwa hiyo tutakuwa naye hapo.
Hapa.
Kama unavyojua masuala yangu mimi niko busy sana sasa hivi.
Hakuna shida.
Umri unavyozidi kwenda na ubizi unaongezeka. Kwa hiyo sasa hakikisha huyu unamchunga kweli kweli kama kondoo anavyochungwa.
Hakuna shida.
Usimshawishi akaanza kutumia vitu vyako. Usimshawishi huyu bwana mdogo nikasikia mara bange yeye, pombe yeye, hizo sitaki kuzisikia.
Sasa Big Alex, unafikiri nakaa hapa kushawishi watu kunywa pombe? Pombe haimshawishi mtu, mtu ndo anashawishika na pombe. Sinaelewa? Mimi siwezi nikamshawishi yule dogo aje kunywa pombe. Ukiona ameanza kunywa pombe, ujue yeye ndo kataka au pombe ndo imemshawishi.
Ah, we nimeanza kukuelewa.
Sinaelewa? Eh?
Mimi sitaki kondoo apotee.
Nani?
Huyu kondoo?
Kondoo apotea, ila ukitaka na mchungaji unapotea.
We Shedi.
Naam.
Masiala sitaki.
Haya isha.
Mlinde sana huyu.
Ah, namlinda.
Tunaweza tusione pepo kwa sababu ya tabia zako za kuwashawishi watu.
Wewe pepo gani ambayo uiona? Unaona mpango wa kuona pepo?
Umeanza.
Na uzinzi leo nao.
Piga kazi, piga kazi. Umeanza kunisema vibaya.
Sikusemi nakwambia.
Piga kazi.
Eh?
Alafu hiyo mashine utarekebisha chini kule.
Kamba inanisumbua ni mpaka sasa hapa sijashona chochote, kamba inasumbua.
Nenda kachukue nyingine pale chini.
Yule mchungaji yule yuko wapi yule?
Huyo bwana mdogo.
Akachukue ndo akachukue, mwagize akachukue. Mwagize akachukue. Alafu sikia, sikia.
Kwa nyuma ngoja nimwangalia.
Alete na pombe.
Acha mambo yako ya ajabu.
Chupa moja tu.
Wewe.
Ila na uzinzi wako pepo ione.
Ah, we usiniseme vibaya mimi.
Sikia sasa, sikia.
Aha.
Chupa ya pombe.
Chupa nini? Yaani?
Chupa ya pombe.
Ah, we, acha masiala yako, acha huo utani, masiala hayo.
Fanya chupa bana.
Ah, achana nayo hayo.
Yaani kadogo aka. Katumishi ka Mungu, kakijichanganya, kakijivuruga. Sio pombe, bangi vyote. Sasa mimi nikapigisha hata shisha.
Nilimisi sana kula makande.
Mimi ndo sema afu matamu.
Foinike, inabidi leo tuenjoy sana. Kwa sababu nina furaha sana, yani nina furaha kubwa mno. Hivi unajua ile issue yetu nimeshaikamilisha? Yaani pale hakuna ndoa tena kati yao.
Wewe usiniambie.
We, nimeharibu. Yaani vulu vulu, hakuna kitu chochote kinachoendelea pale. Kashaondoka.
Ha!
Chezea mimi we.
Ndugu yangu, kazi zako sio ndogo.
Asante.
Kiukweli sikukosea kusema kwamba nakuamini. Yaani umefanya vile ambavyo yani sikutegemea ndugu yangu, na umemaliza kwa wakati.
Asante. Vipi kuhusu ile issue yako umekamilisha naye?
Feti. Yaani kiukweli mimi bado kabisa, yani bado. Unajua kazi yangu ina changamoto sana. Yaani imekuwa ina vipingamizi vingi vingi mpaka sielewi nafanyaje. Nimekutana na mbabu so mbabu, mbaba so mbaba, kijana so kijana. Kweli ameongea maneno magumu magumu sana ambayo yamechanganya mpaka akili yangu. Na maneno alikuwa anaongea yananilenga kabisa mimi hiki ninachokifanya. Kilichokuja kunichosha zaidi, yule mtu kanitaja majina yangu matatu mpaka jina la ukoo na sijawahi kumuona. Kiukweli mpaka naingiwa na wasiwasi. Yaani hivyo ndo vipingamizi ambavyo nakutana navyo mwenzako. Usione kama nimechelewa kumaliza hili jambo ukafikiri labda nipo kwenye masiala masiala. Yaani ndugu yangu
Hii inawezekana vipi? Usitake kuniambia kwamba hizo changamoto ndo zimesababisha ushindwe kufanikisha jambo ndogo kama hilo. Mbona mimi mwenzio nimefanikisha haraka sana. Alafu pia isije kama umeungana na Abigaili. Maana namuona ananenepeana ovyo. Aliyakuwa ile ilitakiwa akonde na sio kunenepa kama vile anavyonenepa. Na kitu kingine inabidi uhakikishe sauti ya Abigaili inakwama, kwa sababu ile sauti yake ndio inayompa kiburi, na ile sauti yake ndio inayosababisha watu pale kanisani wanampenda na wanamuona ana sauti nzuri kuliko sisi. Kama sauti yake ikikwama, hakuna atakayempenda na atakuwa na sauti mbaya.
Feti, nakuelewa sana. Lakini hata mimi najishangaa, sijawahi kufeli kama hivi. Labda nikwambie kitu rafiki yangu. Kwa sababu wewe umemaliza hiyo kazi, unaonaje mimi na wewe tukashirikiana tukafanya hili jambo? Mimi naamini tukiungana, hili jambo linakuwa ni dogo sana, linaisha kwa wakati.
Sawa. Katika hilo ondoa wasiwasi. Hilo ni jambo dogo sana kwangu. Niachie mimi. Acha kuwa mzembe. Tuendelee kuenjoy.
Na ndio maana nakukubali sana.
Shemeji. Shemeji. Kipi ambacho kinakufanya unalia hivi? Eh?
Shemeji, mimi nilikuwa naomba tu nirudi nyumbani. Watu wananisema vibaya, wanasema kwamba dada yangu ameondoka, lakini mimi nimeng'ang'ania kubaki hapa. Huko mtaani wananinyoshea vidole. Shemeji, mimi nilikuwa naomba basi na mimi tu niondoke, nirudi nyumbani.
Sikiliza shemeji yangu, nikwambie kitu kizuri zaidi. Ambao wanaongoza kwa kufanikiwa zaidi ni wale ambao hawakukata tamaa. Alafu maneno ya mtu yasikufanye ubadilishe akili yako. Eh? Kitu kizuri kinakuja kwa mapambano. Kitu kizuri kinatafutwa kwa nguvu. Maneno, masimango, watu ndo walivyoumbwa. Yaani binadamu lazima azungumze. Mi napenda kukushauri kitu kimoja. Watu tayari wameshaona mtazamo wa mbele, kwa sababu pia nabii pia ameweza kuniambia maneno ambayo yananifanya nifikirie zaidi. Kuna neema ambayo Bwana anataka ishushe juu yetu. Kwa hiyo watu wameona, shetani unajua ni mjanja sana. Shetani ameona kuna namna wewe utaondoka sehemu ambayo wewe ulikuwepo na utaenda sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo ameamua aingie kwa watu wanene maneno maovu juu yako ili ukate tamaa. Mimi napenda kukushauri, Huu wakati ambao watu wanakushauri ndo wakati ambao Mungu pia anaziandaa baraka kutushushia. Kwa hiyo nakushauri shemeji yangu, usimsikilize mtu yoyote. Hebu jaribu kusikiliza akili yako. Sikiliza akili yako. Mungu ameandaa baraka kubwa kwa ajili yetu. Hebu achana nao. Wewe keti hapa, kila kitu kitakuwa sawa shemeji yangu. Hao hao watu wanaokuambia wewe ndio waliomwambia pia dada yako maneno machafu, maneno mabaya. Unajua madhara ya kuondoka sehemu ambayo Mungu anaitizama kwenye jicho la ndani. Unajua madhara ya kuondoka sehemu yenye utu wema wa Bwana. Mimi naona Bwana ameweka fensi ya moto ambayo watu wanajaribu kuingia ingia kuidonoa, lakini kwa uwezo wa Yesu Kristo nadhani kila kitu shemeji yangu kitakuwa sawa. Mimi nakuahidi ndani ya mwezi mmoja maisha yako yatabadilika. Usikate tamaa. Usikate tamaa shemeji yangu. Usikate tamaa. Mungu yupo nasi. Mungu atatusaidia shemeji yangu. Usikate tamaa.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Dada, maandiko ni mazuri sana pindi ukiona yasoma na kuyaishi. Alafu na ishu moja nilikuwa nataka nikwambie baada ya kumaliza vifungu hapa na kwenda kanisani leo kwenye misa ya jioni kwa ajili ya vijana, tutakuwepo pamoja, tuna mkesha wa maombi. Hivyo leo sitaweza kurudi. Kama utafunga mlango, nikitoka funga tu, nitakuwepo kanisani, sitarudi kabisa.
Sawa. Usikute hapo una miadi na demu wako alafu unanipanga mimi.
Ina maana dada, huna imani na mimi kiasi hicho?
Sawa, sina mashaka. Wewe ni kijana na upo kwenye full age.
Mwenyezi Mungu angekusaidia, ungekuwa una punje ya imani nilionayo juu yake. Sidhani kama ungeweza kunitamkia maneno kama hayo.
Na mimi nakuombea ili umche Mungu katika roho na kweli.
Na mimi pia nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akutoe huko uliko na akusogeze katika madhabahu yake takatifu.
Kaka, hivi unaamini kwamba mimi nafunga kwa maombi sana kwa ajili yako?
Naamini.
Yaani kaka, nafunga sana kwa ajili yako. Unajua kaka, yani natamani siku moja uwe mhubiri mkubwa kama nabii. Yaani natamani sana kwa hiyo nimejiwekea utaratibu wa kila wiki angalau nifunge hata siku 3 kwa ajili yako. Nikiangalia kaka, mapato yanapokusanywa pale kanisani, sadaka, shukrani, zaka. Hivi kaka, ungekuwa unakusanya wewe, hivi tusingejenga gorofa sisi?
Ni kweli unachoongea, lakini wakati wa Bwana ukifika kila kitu kitakaa sawa. Na siku zote wanasema tamaa ni mbaya.
Kaka, tamaa mbaya ya kivipi? Maana ukitamani utapambana, utakipata hicho kitu. Hapo tamaa inakuja mbaya. Maana ukisoma hata maandiko yanasema kile kitu ambacho unakitamania katika roho ukikifanyia kazi kinakupa baraka. Hey, mwangalie Ibrahim. Ibrahim alikuwa anatamani kuwa baba wa imani. Alipofanyia kazi akawa baba wa imani. Sasa tamaa mbaya vipi hapa?
Mdogo wangu, nimekuelewa sana, ila muda ukifika kila kitu kitakaa sawa. Kuna kitu naomba nikuulize mdogo wangu.
Ndio.
Ujue shemeji yako kuna kesi aliniletea.
Kesi? Kesi gani tena kaka?
Kuna baadhi ya lugha unazoziongea kwake zinamchanganya. Sasa sijajua kuna nini hapo, labda wewe unaweza kunifafanulia kidogo.
Nimekumbuka. Unajua kaka Makoti, kuna kifungu cha Biblia nilimsomea. Inawezekana kupitia kile kifungu hakukielewa, ndio maana kikampa uzito. Unajua Biblia ukiisoma bila kuielewa ni msitu mnene sana ambao unaweza ukakupoteza. Kwa hiyo nilivyomsomea kuna namna hakuelewa. Sasa kaka, mimi ningeomba kukupa ushauri. Unaonaje shemeji ungekuwa unakaa naye sana kumfundisha kuhusu Biblia? Kwa sababu nimeona hilo tatizo ni baya sana. Kwa sababu kama kuna atasoma kifungu cha Biblia bila kukielewa, atakishuhudia tofauti, atakielewa vibaya kama hilo.
Oh. Sasa naanza kuelewa. Unajua hata wakati ananiambia mimi nilichukulia vibaya. Lakini sasa umenipa mwanga kidogo. Sasa we Biblia unaijua mdogo wangu. Yule Biblia haijui. Sio, unanielewa?
Ndio kaka.
Kwa hiyo sasa kila kifungu ambacho unamsomea yeye inabidi umtafsirie au umfafanulie ili yeye apate kujua. Lakini ukisoma tu hivyo hivyo unampeleka tu mputa mputa, hawezi akakuelewa. Kwa hiyo mimi nilijua tofauti, lakini kumbe mlikuwa mnaongelea habari ya Biblia.
Ndio kaka.
Kama Biblia, endelea kumfundisha.
Tulikuwa
Mimi muda ambao usipo, wewe mfundishe Biblia.
sawa kaka.
Nachotaka mke wangu aijue Biblia kiundani ili mradi maisha yaendelee.
Kwa sababu umenipa kibali cha kumfundisha, nitaanza kumfundisha kifungu kimoja baada ya kingine,
Ndio. Hadi kimoja, hatua by hatua.
Nataka awe kama wewe kakangu Makoti ulivyo katika huduma, awe hivyo hivyo.
Yes. Hapo nimefurahi. Uje nijua tofauti eh?
Hamna kaka, ni Biblia. Unajua Biblia ukiisoma vibaya, ukiangalia kuna mtu mwingine anaweza akasoma habari za Hawa na nyoka. Sasa kusoma habari ya Hawa na nyoka na tunda, akatafsiri tunda tofauti, akajua ni mpera akila.
Au parachichi.
Hey.
Mke wangu, naomba unitoe huku. Siwezi kutoka.
Umefikaje fikaje humo?
Mke wangu, wewe ndio umeniweka humu, alafu unaniuliza nimefikaje? Naomba nitoe, nateseka.
Hapana, mimi sijakuweka humo mume wangu, toka.
Mke wangu, wewe ndio umeniweka humu, nitoe.
Hapana, mimi sijakuweka humo mume wangu, kweli tena. Haki ya Mungu mimi sijakuweka. Toka basi, njoo huku. Mara nyingi mimi nakwambiaga huwa naota ndoto nipo kwenye jeneza. Na wewe tena umekuja huku, toka basi.
Naumia, napata tabu. Mke wangu, naomba unitoe.
Mbona siwezi kutembea.
Ninaponya kwa mikono yangu, Lakini moyoni kuna vilio, naitua nuru mbele ya watu.